Namna gani tunahusiana ofisi ya DC na ofisi ya mkurugenzi, pengine kama kulikuwa na confusion itaendelea, si ndio? Kama ilikuwa haipo, good, tutakwenda wote vizuri. Sisi wote tumefanya kazi moja. Kwa hiyo nikafikiri kwamba katika baada ya kujitambulisha nizungumze kidogo kwa ufupi mahusiano ya serikali kuu na mamlaka ya serikali za mitaa. Alafu lingine kwa uzoefu nizungumze kidogo habari ya protokali, protocol issues, hasa tunapokuwa tuko kwenye wilaya, maana wakati mwingine nachanganya nani ni nani, sikuja kushusha au kupandisha watu vyeo, lakini at least kila mtu ajitambue katika ile social. Ndugu zangu, nadhani mtanivumilia mabadiliko. Asanteni sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Josephat Paulo Maganga. Zidi hapo nitamwangalia mara mbili mbili. Mimi sasa ni mwaka wa 39 nikiwa serikalini nafanya kazi. Ndio maana nataka mjipime hapo niangalie hivi hizo kazi zote nimezifanya katika mgawanyiko huu. Kwa kifupi, nimefanya kazi kwenye central government, serikali kuu, na nimefanya kazi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Ndugu zangu, baada ya kujitambulisha, sisi tuko serikali kuu. Kumekuwa na debate, Mheshimiwa Mwenyekiti, kungekuwa na kujinyanyua nyanyua kwingi sana, mengi sana, alafu kazi haziendi, na chama ambacho nasababisha vituko vikubwa mno. Yule nayemwakilisha sitomwakilisha vizuri. Tuko pamoja ndugu zangu. Sasa tunapotezea muda mwingi, nataka nitumie modo aliyotumia Mheshimiwa Mwenyekiti alipokuwa ameanza hapa, amezungumza. Unapozungumza serikali za mitaa kwa ufupi, ukishaelewa vizuri utakuja mahusiano. Picha inayo unapata watendaji. Sasa ingekuwa mathematics ungesema 1 plus 2 equals 2, ndio jibu sahihi. Sasa mathematicity tunaweza kuitumia hapa sasa, madiwani, madiwani kujumlisha na watendaji, unapata kitu kinachoitwa mamlaka ya serikali za mitaa. Simply take that definition. Kwa hiyo wadogo mliokuja kuanza kazi watendaji. Sasa ni vizuri kujua pia hawa watendaji wa halmashauri wakoje. Hizi ni blocks mbili kama mikono yangu iliyoweka huko nyuma. Tukianza na block linalohusiana na watendaji. Mtendaji mkuu zaidi ni nani? Mkurugenzi mtendaji. Na naomba nirudie kwamba hakuwepo kwa bahati mbaya, amewekwa kisheria. Tunapozungumzia baraza la madiwani, hawakuwepo kwa bahati mbaya, wamewekwa kisheria. Kwa hiyo hapo ndio unakuja kugundua kwamba ni sheria jumlisha sheria, unakuta sheria kweli kweli ambayo inaitwa local government, sheria hiyo ambayo mamlaka ya serikali za mitaa, halmashauri. Nilikuwa naenda na sheria zingine tofauti, zinafanana fanana lakini tofauti kidogo. Hii ni halmashauri ya wilaya, kwa hiyo tuna halmashauri, si ndio? Watumishi wanasimamiwa. Sasa wanaposimamia watumishi, usimamii mbuzi, si ndio? Au ng'ombe? Mtumishi ni mtu aliyesoma vizuri, akaajiriwa kwa taaluma yake, akapewa maelekezo ya kazi kwamba nenda kafanye kazi 1 2 3. Sasa tunaoitwa wasimamizi, bahati nzuri au mbaya, wanaotuteua wakati mwingine hawezi kutuelewa wote, anayetuelewa ni Mungu. Sasa kuna DC wako yukoje? Umefika mahali fulani, mtu mmoja unataka ufaidike na uhamisho huko. Yaani mtu anakuja kuomba uhamisho, wewe unataka ufaidike na uhamisho huko. Sitaki kuzungumza mjadala. I know the local government. Mimi nikizungumza hivi, nazungumza kuama ni sheria. Kataa uhamisho na mshahara mtumikia.
Wote serikali kuu pamoja na serikali za mitaa anapata huduma zile anazostahili, na kwamba ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa sasa kuona serikali za mitaa tunawezaje kumaliza au kutoa ufumbuzi